Kuko nta kindi kintu kiriho
Kwa sababu hakuna kitu kingine
mbona cotuma umuntu anyinyirwa imbere y'Imana yewe.
kinachosababisha mtu awe na mjinya mbele ya Mungu.
Uri imbere y'Imana ukwiye kumva amashimwe yo kuba kunezerwa,
Ukiwa mbele ya Mungu atakuwa uwe na furaha na
kuko ngo ni Imana ikwiriye amashimwe y'ibintu byose.
kwa sababu ni Mungu anastahili kushukuriwa kwa mambo yote.
Amen.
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 Naho waba ufise ibibazo canke ayandi marushwa,
Ijapo una matatizo ama mambo mengine,
umuntu ageze imbere y'Imana akwiye kumva ko ari ahantu hari uburuhukiro.
unapofika mbele ya Mungu jua ni sehemu ya kupumzikia.
Amen.
Amen.
Turirimbire Imana ikaca wunama, dukomere amashyi umwami wacu, ngo amaboko ukamenga aratoneka.
Tumwimbie Mungu, unamika kichwa. Pigie makofi Mungu wetu. Unasema kama vile mkono ina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Unezerwa n'iki none?
Wewe unafurahia na nini sasa?
Imana yo mu ijuru nta kindi yemeye umwana w'umuntu atakwihesha icubahiro, nta kindi kibaho.
Mungu wa mbinguni na hakuna kingine anachomuumbia mwanadamu ila kumheshimisha Mungu.
Tuvuge ati turirimbire Imana.
Tuseme tumwimbie Mungu.
Abamwe bigira hariya mu Facebook, turirimbire Imana.
Mwingine aingie Facebook, tumwimbie Mungu.
Abandi basinze ingene bacuragira utunwa twabo, amagorwa ndakubwije ukuri.
Wengine mambo mengine, hayo ni matatizo.
Basi karagaciye ko gukeburana, ariko ndazi ko mwese mbona mumeze neza, muriko muratwenga twenga.
Kona mimi naona sisi wote mnacheka cheka, ndio vizuri.
Nivyo vyiza, ivyo nivyo vy'icubahiro, ivyo nivyo Imana igomba.
Hayo ni ya kumheshimu Mungu.
Ahari ako gatwengo kagende no mu mutima bimeze neza.
Amen.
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 Basi n'amasaha meza situbarambira iyo kumva ijambo ry'Imana ryirambuye.
Saa nzuri hatukafahamu kusikiza neno la Mungu.
Ndagusabe rero urushize kwitegura.
Nikuombe endelea kujitayarisha.
Ndazi ivyo umaze kwakira si bike,
Najua uliyopokea si machache.
bajya bo batsindagire, kuko umwanya turacari nawo agahindwa k'ijambo ry'Imana.
Wataka sasa washindilie. Wewe muda bado upo wa neno la Mungu.
Witegure neza.
Jiandae vizuri.
Amen.
Amen.
Basi reka tubanze tuvuge rimwe muko uja kukwibutsa byose ashika hano.
Tunataka tuseme neno moja kabla ya atakayekukumbusha yote kabla hajafika hapa.
Urakoze Mwami wacu, turagushima kugira neza kwawe. None rero iyi saha Papa turaguhaye kaze kugira kandi kugira ngo Mwami ushishikare, mwana w'Imana, kutugirira neza mu majambo yawe. Turasengeye rero umukozi wateguye mu izina rya Kristo Yesu, umugirire neza Yesu, ntasigaze cyangwa ngo yongereko ibyo wamutumanye byose. Mwami, turamuhagaritse mu bwato bwawe, umushoboze mwana w'Imana mu izina rya Kristo Yesu, asome nawe usobanurire ishengero, maze Mwami ishengero ryawe rihazwe amajambo yawe, ijambo ryawe Mwami rishigwe hejuru muri aka kanya n'amajambo yawe watumanye umukozi wawe, maze turakubije ibitakuvako byose. Dusabye mwana w'Imana usagaze hano maze ukikuze urushengero ubwiza bw'Imana. Amarushwa atera abantu kuja mu vyiyumviro byipfuye bitagira ikimazi, ya ivyo turabiteramuje. Turasabye amaraso yawe yongere yoze imitima yose yagushengereye kuri uno munsi, maze imitima yawe yose wabonye irushirizeho kwakira no kwaka ukundi, kugira ngo amajambo yawe ashike ahantu hameze neza. Urakoze Mwami kugiye kubikora, tubisenze mu izina rya Kristo Yesu Mwami wacu, amen.
Amen.
Basi turahaye ikaze
Tunampa karibu
abaza kuduha amajambo y'Imana. Kaze.
atakayetulisha neno la Mungu. Karibu.
Tusimame, tusimame kwa ndugu.
Anasema tuinuke jamani.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, tuakiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sijawaambia kwamba tukae.
Sindababwira ngo twicare kabisa.
Bandanya muhagaze yewe.
Muendelee kusimama jamani.
Tusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo ca Matayo 14 ku murongo 22.
Acha tusome hapa Mathayo 22.
Reka dusome duhagaze yemwe.
Na wasihi mvumilie tu. Tuendelee.
Ndasoma nyarutse ndakubwira wicare.
Naenda na hapo haraka haraka nakwambia usimame.
Yesu agendesha amaguru hejuru ku kiyaga. Matayo 14:22.
Mathayo 14:22.
Uwo mwanya agobera abigishwa ngo bamukurikire mu bwato, bitangire kujabuka hakurya. Abanze gusezera ishengero. Ahejeje gusezera ishengero adoga umusozi gusenga yiherereye. Bwagorovye ari yari wenyene gusa. Ariko ubwato bushitse hagati mu kiyaga bari batamijwe n'imifunda, kuko umuyaga wari uturutse imbere. Wari ubaturutse imbere. Ku mutego agira kane aza aho bari agendesha amaguru hejuru ku kiyaga. Abigishwa bamubonye agendesha amaguru hejuru ku kiyaga basimba n'umutima bati ni igihume, baturishwa ubuku n'ubwoba. Uwo mwanya Yesu arababwira ati humura, ni jewe, nimureke gutinya. Petero aramwishura ati mushingantahe, asanga ari wewe, mbarira nze aho uri ku mazi. Nawe ati ngo. Petero yuruka mu bwato agendesha amaguru ku mazi ngo aje aho Yesu ari. Abonye igihuhuta aratinya, atangura kuroka, arataka ati ntabara mugenzi. Buno Yesu arambura ukuboko aramucakira, aramubwira ati yewe w'ukwizera guke, niki cagukekeranishije? Buriye mu bwato umuyaga uraca, abari mu bwato baramupfukamira bati ni ukuri n'umwana w'Imana. Amena. Mwicare.
Mkae.
Hanyuma muce muzinga Bibiliya rero.
Alafu mfunge Biblia.
Nimesema ni Mathayo 14 kuanzia mstari wa 22 utasoma mpaka chini.
Navuze ku Matayo 14 guhera ku murongo wa 22 kubandanya gushika hasi.
Na sitatumia muda mrefu kwa sababu ya mambo mengi ambayo tunayo kwa siku ya leo.
Nta mwanya mfise munini yankoresha kuko dufise ibindi bikorwa imbere.
Lakini kama unaandika, uandike somo ni katika bahari, hagati mu kiyaga.
Ariko niba wandika, wandika, okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha nikuombe urudie haya maneno
Reka ndagusabe usubiremo aya majambo
ili kwamba utakapo kwenda nyumbani ujue umejifunza nini.
kugira ngo niwashika muhira wibuke ati nigishijwe iki, twigishijwe iki.
Niombe kurudia hivi: katika bahari au katikati ya bahari, hagati mu kiyaga.
Hagati mu kiyaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kwamba ni neno ambalo liko rahisi, si ndio jamani?
Ijambo
Hagati mu mazi, katikati ya bahari. Kabla sijaenda mbali, nina salamu kutoka kwa mchungaji wetu kiongozi Mzee Odasi Amenyimana.
ntaraja muri byinshi, ndafise indamukanyo hariya iva kuri
Amesema kwamba niwasalimie, pokeeni salamu hizo.
yavuze ngo ndabaramutse
Na pia mke wangu naye amewasalimia, anasema kwamba niwasalimie, kwa hiyo pokeeni salamu zake.
mufasha wanje yavuze ngo ndabaramutse mwakire iyo ntasho.
Pia kiongozi mwakilishi wa kanisa la EUSEBU kule Burundi, mchungaji Gordiano Niyungeko, nilimwambia kwamba nina safari kidogo, kwa hiyo akasema kwamba ukifika huko nakoenda wasalimie kanisa, pokeeni salamu zake.
N'umurongozi hariya mu Burundi namumenyesheje ati ndahavuye ngiye ahantu, nawe yambwiye ati urabaramutsa abo bantu ugiyemwo mwakire iyo ntasho.
Kwa hiyo tuende katika neno la Mungu sasa.
Tubandanye n'ijambo ry'Imana.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neno ambalo limetuanzia.
Ndashima Imana ku ijambo ryadutanguriye.
Pia nashukuru waimbaji ambao wametuimbia nyimbo nzuri.
Ndashimye n'abaririmbyi baturirimba indirimbo nziza.
Nashukuru kwa wimbo wa pamoja ambao tumeuimba.
Nashimye n'indirimbo ya rusange twaririmbye.
Na nishukuru pamoja na wewe ambaye unakwenda kunitega masikio.
Ndagushimira nawe ugiye kuntega amatwi.
Niombe, mara nyingi wakati wa neno la Mungu huwa watu wengi wanatoka nje.
Ndasabe kenshi abantu Igihe c'ijambo ry'Imana rije baca bafata gusohoka.
Basi niombe vumilia pamoja na mimi.
Ndagusaba unyihanganire gatoya, umwanya wo gusohoka ndazi uraza kubonekana.
Muda utapatikana kutoka kwa kweli. Iwe vizuri basi tusikilize, tuheshimu muda basi kidogo.
Biba bibaye vyiza cane umva twumvikane, umva tujane n'umwanya.
Neno ambalo nimesema ni kwamba katikati ya bahari.
Ijambo mfise ni hagati hagati.
Hii ni habari ambayo mnaifahamu kwamba katika miujiza ambayo Yesu alitenda, alitembea juu ya bahari.
Izi nkuru ndazi murazizi. Ndazi mu bitangaza yakoze, Yesu yatembereye hejuru ku kiyaga,
Alibadilisha maji kuwa nini?
yarahinduye amazi kuba umuvinyu,
Divai. Alilisha watu 5,000 kwa mikate mingapi?
yararishije abantu 5,000 ku mikate 5 n'amasamaki abiri.
5 na samaki wangapi? Wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba nijue kwamba tuko pamoja.
Kugira ngo mbone ko tujana,
Nikisema kama kiulizo basi wewe jazia.
ninavuga nk'ikibazo wewe uce uwuzuza, nimba uzoba ukizi ukivuge kabisa, wowe uzoba ugize neza.
Kama unajua basi useme, kama hujui basi unyamaze.
Utabizi basi uranura.
Sasa hapa ni Yesu na wanafunzi
Basi aha ni Yesu n'abana bigisha
pamoja na makutano.
hamwe na n'igikorano.
Ni shenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Yesu kupokea habari za kwamba Yohana Mbatizaji amekatwa kichwa,
Yesu acumva inkuru ko Yohana yaciye umutwe,
kanisa likamfuata, halafu wakamwambia habari ya kwamba Yohana amefariki.
ishengero riramukurikira, baramubwira ati Yohana yitavye Imana, yapfuye.
Waumini au kanisa, makutano hawakujali hayo, walikuwa wanahitaji ya kwamba Yesu afanye kitu ndani yao.
Basi ishengero ivyo ntibyagize ico biratwara, bo baronde ico Yesu yobaha.
Wakamletea watu ili kwamba awaponye.
Araza aba bamuzana abantu kugira ngo abakize,
Watu wakawa wengi pale.
abantu baca baba benshi aho hantu.
Ndiposa baadaye
Niho mu nyuma habaye ku kagoroba, Yesu abwiye abigishwa, abigishwa barabaza Yesu
ikawa ni jioni, Yesu akauliza wanafunzi, wanafunzi wakamuuliza Yesu kwamba mwalimu, wacha watu waende, ni jioni,
ati mwarimu, reka abo bantu bagende, ni ku mugoroba, baje kurondera indya.
wakatafute chakula. Yesu akasema kwamba hapana, hatuwaachi, tunahitaji tuwape chakula.
Yesu arababwira ati reka ye, ntitubareka, biragomba ko tubaha imfungurwa.
Wanafunzi hakuna chakula isipokuwa tuna samaki wawili, tuna mikate mitano.
Abigisha bavuga ati nta mfungurwa, gusa turafise isamaki zibiri, turafise imikate 5.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mnapenda Yesu mpigie makofi na kama tuko pamoja. Asante sana. Sasa Yesu akasema kwamba vileteni hapa.
Rero Yesu avuga ati bizane ivyo hano.
Hizo ni habari ambazo nataka ni kwamba nikupeleke kwenye somo letu.
Izo ni inkuru ziriko ziratuza kugira ngo ndakujane ku cigisho cacu.
Yesu akabariki mikate mitano na samaki wawili, akawapa watu wakala na kushiba.
Yesu arahezageza samaki zibiri n'imikate 5, aheza abantu birabagwira, bararya barahaga.
Wakala na kushiba. Biblia inasema ya kwamba walikuwa ni wanaume 5,000.
Bibiliya ivuga ngo ubana abagabo 5,000.
Acha nikuulize
Reka ndakubaze
hapa, tukisema kwamba wanaume
aha, tuvuze ati abagabo bahagarare n'abagore bahagarare,
wasimame na wanawake wasimame, tutapata wengi ni wangapi? Ni wepi?
abenshi ni abantu n'abakenyezi.
Wanawake, si ndio jamani? Katika mahesabu ya Waisraeli,
Mu biharuro by'Abisirayeli
wanawake na mabinti na vijana walikuwa hawahesabiwi.
abakenyezi n'abakiri bato ntibaharura.
Biblia inasema kwamba walikuwa ni watu 5,000 wanaume.
Bibiliya itubwira ngo bari abantu 5,000 b'abagabo,
Akabariki mikate mitano na samaki wawili.
ahezagira isamaki
Kwa hiyo walikuwa ni watu wengi, wakala wakashiba.
ba abantu benshi barya barahaga.
Sasa kwa sababu ni jioni, Yesu akawaambia wanafunzi kwamba pandeni mashua,
Kuko ari ku mugoroba, Yesu abwira abigishwa nimwurire indogoba ubwato, mugende hariya,
mashua ubwato, mkaende kule ng'ambo, nami nataka niage makutano, alafu tutakutana.
nanjye ngasezere igikorane, basi turahurira imbere.
Sasa wanafunzi, kwa sababu baada ya kuwa na kushiba hawakujali vya Yesu, wakapanda mashua wakamwacha Yesu.
Abigishwa bamaze kwirira bagahaga, ntibayisubira kwita ibya Yesu, bacaburira ubwato barasiga Yesu.
Yesu akawaaga makutano pale.
Yesu arasezera ikorane twasomye,
Tumesoma kwamba baadaye akaenda kwenye mlima kuomba.
hanyuma ngo twasomye ngo araduga ku musozi gusenga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi wameshiba mikate, wamekula samaki, kilichopo sasa wanaelekea ndani ya bahari.
Abigishwa bahize imikate, bariye isamaki, basi baca barakibandanya mu kiyaga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa Kitu ambacho nataka niseme ni kwamba
Aha icyo nshaka gusema ni iki:
walitembea na Yesu, lakini baada ya kula na kushiba, Yesu akamwambia kwamba ninyi pande mashua, nitawakuta kule ng'ambo, mimi nitakuja.
baragendanye na Yesu, bamaze kurya bagahaga, Yesu aravuga ati: "Nimwurire ubwato, nzobasanga hari, nzoza."
Swali ni hili,
Ikibazo ni iki:
kulikuwa na bahari, wao wametumia mashua au boti, na Yesu anasema kwamba tutakutana.
hari ikiyaga, bakoresha ubwato. Yesu aravuga ati: "Turahura."
Nimejiuliza sasa, walifikiri kwamba Yesu naye ataenda na nini?
Naribajije, bari none Yesu ari azogenda niki?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wao wamevuka, wanataka kuvuka, Yesu amemwacha hapa.
Bo bagiye bagomba kugenda, Yesu amushize aho.
Sasa walifikiri kwamba watatembea na nini? Yeye ataenda na nini?
Baribajije ko Yesu we aja kugenda n'iki?
Hawakujali.
Ntibabyitaye,
Wanasema kwamba kama utakuja utakuja, ili mradi sisi tumeshiba tu.
barati we twereka twiha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu akapanda kwenye mlima
Basi Yesu ariduka ku musozi, ayigira gusenga Imana.
akaenda kuomba. Wakati ameenda kuomba, wanafunzi wamefika ndani ya bahari sasa.
Amuti akija gusenga, Abigishwa bamaze kuja ku kiyaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko pamoja, nyosha mikono yako niangalie kwamba tuko pamoja. Asante, asante. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa ndani ya maji sasa,
Niho mu kiyaga,
wamefika ndani ya maji,
aho bageze hagati mu mazi,
dhoruba au mawimbi yakaanza mambo.
haba ingunza mu kiyaga.
Ngunza. Pole pole, mnajua watu ambao mlivua samaki, kama mawimbi yanakuja
Murabizi bukebuke abantu barovye, murazi umuyaga uje
katikati ya bahari, unasikia?
hagati mu kiyaga, muca mwumva ko agapfa.
Hiyo ni dalili ya kwamba kuna mambo ambayo yanataka kubadilika.
Ico ni ikimenyetso cerekana ko hari ibintu bijya bihinduka.
Sasa wanafunzi wakasikia hayo mambo.
Abigishwa barumva ico kimenyetso.
Bwana Yesu yuko mlimani anaongea na Baba.
Yesu ari ku musozi ariko arayaga n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mawimbi yakaanza.
Asi ikiyaga gitangwa kuzana uburake.
Mawimbi hayaji moja kwa moja. Wale ambao mlivua mnajua. Nafikiri kwamba hapa waliovua ni wachache, nafikiri eti.
Abarovye handiye bazana bakeyi.
Mzee Kachoro ulivua?
Hapa namuona muziko yararovye.
Sawa kabisa. Yeye anajua ni kidogo kidogo tu, hayaji moja kwa moja. Lakini kama unajua, kama wewe ni mvuvi utafahamu hapa kwamba mambo yanakwenda kubadilika.
Umukuba kuza buke. Wewe nyimbo uri umurovyi uramenye ati aha ibihe bijya bihinduke.
Na ukumbuke wanafunzi walipochaguliwa, kuna ambao walikuwa ni wavuvi.
Wibuke ko mu bakozi mu bigishwa bacago harimo abarovyi bari babizi ati aha iki kiyaga kigiye.
Kwa hiyo walikuwa wanajua habari ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Very good. Asante sana. Sasa
Basi
bahari ikaanza kufanya mambo.
ikiyaga gitangwa guhinduka, umukuba utangwa kuza, umukuba utangwa kuza, batangwa gusoza,
Mawimbi yakaanza. Yakaanza. Wanapiga, wanasoza. Lakini mtumbwi hauendi.
ariko ubwato ntibwagenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakumbuka kwamba lakini hatuko pamoja na Yesu.
Baca bibaza ati: "Ye Yesu ntituri kumwe."
Bwana Yesu asifiwe sana. Njaa sasa ile kushiba ikaisha, panaingia njaa sasa.
Basi kwa guhaga kurahera, hinjira inzara.
Wakakumbuka kwamba kuna Bwana Yesu ambaye amemwacha kule kwenye nchi kavu.
Baca bibaza ati: "Yesu twamusize hariya ku musozi."
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, katika maisha yako usikubali hata siku moja kwenda peke yako.
Ngomba ndakubwire, mu bugingo bwawe ntiwemere na rimwe kugenda wenyine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali hata siku moja kutembea wewe peke yako, kwa sababu ukitembea peke yako kuna mambo mbele.
Ntiwemere n'umunsi n'umwe kugenda wenyine. Ukagenda wenyine ahari ibintu imbere.
Hata twende sasa.
Reka tugende aha.
Sasa ishira au sisira kusoma naye jeje.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo haya Yesu akaona kwamba wale wa jamaa hawakupenda kunisubiri, acha sasa nami niwaonyeshe niwakute waliko.
Niho Yesu aramenya ati: "Bariya abantu bariya nabo batandindiriye, reka ndabasange aho bari."
Biblia inasema kwamba wakaanza kuwa na woga, wakaona woga kabisa.
Bibiliya ivuga ngo batangura kugira ubwoba, batangura kugira ubwoba.
Ninakumbuka wakati wa mawimbi, unaona wimbi inakuja ni kama hii kanisa.
Nibuka mu gihe cy'umukuba, uwanyu umukuba uje n'ishengero,
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafikiria kwamba hivi tutakwenda juu au tunaingia ndani?
ukibaza aha hantu tuja hejuru canke tuca munsi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mambo yamekuwa mambo sasa.
Basi Ibihe biraba ibihe.
Katika yale mashaka mashaka yao.
Muri kwa gukekeranya kwabo.
Hebu sema mashaka.
Vuga ati gukekeranya.
Sema mashaka. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Muheza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika mashaka,
Mu gukekeranya kwabo, kukuraba,
kwa kuangalia wakaona kuna mtu anakuja.
bari babona hari umuntu umenga hayaza.
Mwanaume anaitwa Yesu anakuja.
Umugabo yitwa Yesu
Bwana Yesu asifiwe sana. Anatembea.
ahatembera aza, bararaba
Wakaangalia, what is that?
bakati biriya
Kile ni kama mtu anakuja.
ni nk'umuntu ahayaza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu yeye akaendelea kuja polepole tu.
Yesu abandanyaza, abandanyaza,
Akaja tu, mawimbi yanapita juu yake.
ni ukuvuga mukuba uca hejuru yiwe, ayegereje hafi yabo,
Alipofika karibu, kumbe ni Yesu.
Tiye ujya ni Yesu.
Lakini wengine wakasema, labda yeye ni mzimu.
Abandi tebaga ikabijya n'umuzimu,
Kwa sababu walikuwa hawajawahi kuona mtu akitembea juu ya maji.
yani ntibari bwabone umuntu atembera hejuru y'amazi.
Na mimi ningekuwa na mashaka.
Na jewe ntogize ibyo ngiye turi kumwe.
Tuko wote jamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa kwetu tuone mtu anakuja hapa hapa angani angani yuko na elea.
Yani aho ubonye umuntu aje ahaca hejuru, natwe
Si tutakimbia. Bagabo, siko nyine gaye. Tuone umuntu ariko aturuka ngaha hejuru, ari twiruka yewe.
ubonye umuntu ariko tunakimbia.
Turiruka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tumpigie Bwana makofi kwa sababu anatembea juu ya maji.
Pigia Yesu makofi jamani, kubera agenda hejuru y'amazi.
Acha nikwambie sasa.
Reka ndakubwire, bamaze kuraba neza, yo basanga ni Yesu.
Baada ya kuchunguza, kumbe ni Yesu. Lakini wengine wanatetemeka ndani.
Ariko abandi baracumira mu mitima. Nataha Petero
Petro akasema yule jamaa kumbe ni Yesu.
yata yule yule basi
Sasa akasema, aha, Yesu, kama ni wewe naomba uniite nije.
agati aha, Yesu, niba ari wewe ngomba umpamagare nze.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Biblia imesema kwamba akasema njoo.
Bibiliya itubwira ngo aca mu gati ngo
Njoo.
ingo ni jewe ngo.
Ni mimi njoo. Sasa hapa nilikuwa na maswali.
Aha rero hariho inkuru.
Petro hajawahi kutembea juu ya maji.
Petero ntiyari bwagerageza gutembera hejuru y'amazi, ntiyari bwabone Yesu atembera hejuru y'amazi.
Hajawahi kuona Yesu akitembea juu ya maji. Ndiyo, aliwahi kuona akivua samaki wengi,
Yari yabonye gusa yaroba isamaki nyinshi,
lakini hajawahi kumuona anatembea juu ya maji.
ariko ntiyari bwabone atembera hejuru y'amazi.
Sasa naye anakuwa na shauku kwa na mimi naweza tu.
Aca abana kigumbagumba, ati noshobora, noshobora, noshobora.
Yes, I can. Naweza. Sasa Yesu akasema kwamba njoo.
Basi Yesu ati ngo Petero ngo
Petro ametoka ndani ya mtumbwi.
ava mu bwato.
Maswali ni haya.
Ibibazo ni
Je, wanafunzi wengine walijifikiria nini juu ya Petro?
abandi bigisha biyumviriye iki kuri Petero?
Wakasema kwamba huyu Petro kwanza ni kimbelembele.
Bavuga ati uyu Petero uyu umuntu wo kwita imbere, murabaha umuntu agomba gupfa, agomba ave ngaha ngo agende hariya.
We muangalie hapa sasa, mtu anataka kufa hapa. Sasa nataka toke mahali hapa eti atembee na atembee kule. Muangalie Petro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Murabe Petero. Amena.
Lakini Petro akasema hapana, nitaenda tu.
Ariko Petero avuga ati jewe ndagenda.
Huyo ametoka ndani ya mtumbwi juu ya maji.
Ava mu bwato hejuru y'amazi.
Biblia inasema kwamba akaanza kutembea.
Bibiliya itubwira ngo atangura kugenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja.
Turi kumwe.
Akaanza kufanya nini?
Atangura kugira nte?
Kutembea juu ya maji.
Kugenda hejuru y'amazi.
Sasa mtumbwi yuko hapa, haya ni maji, na Yesu yuko pale.
Basi ubwato buraha, aya ni amazi, Yesu ari hariya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amefika katikati ya maji.
Ashika hagati mu mazi.
Tuko pamoja.
Turi kumwe.
Ageze hagati hehe?
Anafika katikati ya maji.
Mu mazi. Aho ni ho ngomba kuvuga rero.
Hapo hapo ndo nataka nizungumze hapo.
Ubwato buri hariya, Yesu ari hariya, Petero nguyu.
Mtumbwi uko nyuma hivi, Yesu yuko pale, Petro yuko hapo
Hagati mu mazi noneho
katikati baharini,
agikoroka mu bwato nta bwoba yagize.
akitoka mtumboni hakuwa na woga.
Yumvise ijambo rya Yesu ngo ingo,
Alisikia neno la Yesu, njoo,
duhure Petero, ingo.
njoo Bwana, njoo.
Umvise nakubwira
Acha katikati, akiangalia huku
ngo arabuku abona haje uruntu rumeze nk'iyi nzu,
akaona kitu kama nyumba hii mnakuwa kinachowaita dhoruba.
icyo bita iki? Ingunza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akura ukwizera kuri nde? Kuri Yesu.
Anatoa imani kwa Yesu, anaangalia nini?
Araba iki? Ingunza.
Ile dhoruba, alafu ilikuwa.
Kandi kiri kiraza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ega ntirakuza.
Yaani imekuja sasa.
Amaze gukura ukwizera ku Mwami Yesu Kristo, kare byari byashobotse akagenda.
Akitoa imani kwa Yesu, mbele ilikuwa inawezekana kwenda.
Bibiliya iravuga ngo ayumva ubwoba na wenyene.
Biblia inasema
Kandi
anasikia woga na yeye mwenyewe.
ndagomba nakubwire, nimba benshi batazoja mu ijuru,
Na nataka nikwambie, kama wengi tutaenda mbinguni,
batazoja
kama wengi hatuendi mbinguni kwa sababu ya woga.
ni kubera ubwoba. Bwana Yesu asifiwe sana. Turi kumwe ga yemwe?
Tuko wote jamani, kama tuko wote tufanye hivi.
Nimba turi kumwe gira uko turabe ko turi kumwe. Imana iguhezagire cyane.
Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Noneho rero amaze gukura ukwizera kuri Kristo Yesu, amaze gukura ukwizera muri rya jambo bivuze ngo ingo, yitegereza ingunza, atangura kuroka.
Basi akiondoa imani kwa Yesu, akiondoa imani kwa ile neno aliyosema akaangalia dhoruba, basi anaanza kudidimia ndani,
Bwana Yesu asifiwe sana. Atanga kugira kuroka, biranga ko atambuka, ngo atambuke.
anaanza kufanya nini? Kudidimia ndani ya bahari.
Kare byari byashobotse, ariko kuko ashitse mu wundi mwanya
Mbele ilikuwa inawezekana, kwa sababu amefikia nyakati zingine
hagati y'iki, hagati muki, hagati muki, mu kiyaga,
katikati ya bahari.
aho niho bigoranira rero.
Hapo hapo ndio matatizo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Abandi bigishwa ati mwabonye Petero,
Wengine wanafunzi wasema, mnaona Petro, mnaona Petro, mnaona yale mianzo.
mwabonye ibintu bitanguye aha, iyo aguma ngaha.
Akibakia hapa
Bwana Yesu asifiwe sana. None aha haja aragiye, aragiye.
pale anaenda, pale anaenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana haleluya.
Ndakunda Petero kuko Petero ibintu byose yagira ilikuwa ni vituko vituko tu.
Mimi nampenda Petro. Ibintu byose Petro yakora byari
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaona kwamba hapa mambo yamekuwa mambo.
basi Petro akasema hapa Biblia
Biblia inasema ya kwamba akapiga yowe,
irivuga ngo acavuza induru avuga ati Yesu we tabara.
akasema, ee Yesu we, niokoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Sikiza nikwambie kichotokea mahali hapo.
Reka ndakubwira ibyavuye.
Biblia imetuambia kwamba akanyosha nini?
Bibiliya itubwira ngo acagorora ukuboko
Mkono. Yesu ashimwe yemwe. Ngo agorora iki? Ikiganza ciwe, ukuboko kwiwe, afata umugabo bita Petero. Ati yewe Petero.
akamshika Petro, akamshika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aha ni harakuba wawe nshuti, kuko hari ibyagoranye hagati mu rugendo, bimaze kugorana, nico gituma waciye uroka Petero.
Yaani hapa sio kwa kwako. Yaani kuna mambo yamebadilika katikati ya safari. Ndio mambo haya yamebadilika, ndio maana umedidimia ndani ya bahari.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngo wewe wakwizera kuke Petero we, mwegera imani haba tu.
Wewe Petro na imani haba.
Hapo ni katikati ya nini? Ya bahari.
Aho ni hehe?
Hagati y'amazi hari ibintu.
Katikati ya bahari kuna mambo.
Nikwambie kitu,
Ndakubwire ikintu, warakijijwe
ulipookoka, igihe wakizwa,
igihe wakizwa
ilikuwa ni rahisi sana.
byari byoroshe cyane.
Kuna watu ambao walikuwa hata wananena kwa lugha,
Hariho n'abavugishwa mu ndimi.
yaani mambo yamekuwa mazuri kabisa, nimeokoka,
Ta ibintu bibaye byiza nakijijwe, ngomba mu mukristo.
nataka niwe Mkristo. Yesu anasema kwamba njoo.
Yesu yacavuga ati ngo
Kuna wengine ambao wametoka ndani ya familia zao, kuna ambao wameacha majirani yao, kuna yani vitu vingi, na wakati huo ilikuwa ni rahisi.
abandi bashize abagenzi, ibintu byinshi. Muri kiriya gihe ibintu byari byoroshe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao mlishabatizwa, mlibatizwa? Nyosha mkono niangalie.
Ababatijwe gira gutya
Haya kabisa. Na mimi nakumbuka wakati nibatizwa ilikuwa ndani ya Tanganyika kule.
naje ndibuka igihe nabatizwa hari mu kiyaga hariya mu Tanganyika,
Niko nasikia kwamba hapa Yesu akija hapa
narumva ata Yesu yoramuka aje, atahahe neza, nari mfite umunezero,
niko tayari kuenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nina furaha. Yaani kabisa najisikia nguvu.
numva inguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mkristo anapofika katikati sasa,
Umukristo ageze hagati mu rugendo rwiwe niho hari uburemerezi.
ndo kuna ngoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huku haurudi na kule unaona kwamba hapa ni vigumu.
Inyuma ntusubira, na hariya imbere urabona ko hashika ko bitoroshe.
Nataka nikwambie, katikati ya bahari Wengi wanakosa imani katikati ya bahari, ukamubura.
Ngomba ndakubwire, hagati na hagati mu Abantu barabura kwizera. Au sehemu ya kutafuta ndugu yako ukakosa.
Aho urondera umugore ukamubura,
Katikati utafuta mwanamke ukakosa.
aho uraba abana ukababura, aho urondera abavyeyi ukagira nte ukababura, uri wenyine rero.
Katikati unaangalia watoto na wakosa. Katikati unatafuta wazazi unawakosa. Uko peke yako.
Ariko Yesu avuga ngo iki?
Alafu Yesu
Avuga ngo iki?
anasema, njoo fanya hivi.
Ngwingo gihugu turabe, gihugu turabe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Anasema kwamba njoo.
Avuga ngo nuze.
Kandi waravyemeye, sivyo yewe? Waravyemeye n'ukuri.
Tika kuja kwa Yesu.
Ariko hagati mu mazi rero
Alafu katikati ndani ya maji.
hari ibiteye ubwoba.
Yaani kuna mambo makubwa ndani ya bahari.
Hagati y'amazi urondera ba Matayo ukababura, nabo bagatangura gutwenga bati wavyemerera iki?
Unatafuta wa Mathayo unakosa. Na wao wanaanza kucheka. Ulikubalia nini?
Yesu ashimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Twarakubwiye, twarakubwiye.
Tulikwambia,
Hawe wowe wobishobora, wobishobora kweli?
wewe utaweza kweli? Wewe utaweza kweli?
Raba ibikubaye ko rero.
Angalia yanayokutokea.
Umviza ndakubwira inkuru nziza.
Acha nikwambie habari njema.
Yesu ari impande yawe uko biri kose.
Yesu yuko pamoja na wewe. Yeyote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiriho hamagara mubwo yatewe Yesu birangoye.
Yanayotakiwa. Jimwambie Yesu.
Nturabe ko byanse Yesu.
Yaani usiangalie kama
None mfasha Yesu.
yaani nisaidie Yesu.
Ega wavuze ngo nze, none naje, ariko hagati biranse, ngomba mfasha Yesu.
Ulisema nije, ninakuja. Ninakushindikana. Yesu, naomba unisaidie.
Ufata ukuboko.
Nishike mkono.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petero ntiyahamagaye ba Matayo
Petro akuita wa Mathayo.
kuko ntaco bari kumufasha.
Yaani hakuna msaada.
Turi kumwe yemwe, kuko nabo nyene bari buzuye ubwoba.
Tuko wote. Na wao walikuwa kwenye hatari.
Ati mama ati ahiya guma ngaha tukarinda Yesu gashika ngaha, none rabe hera imubayeko yari kurusanga ngaha mu bwato.
Walikuwa wanasema hapa, angebaki. Angalia yale yamemtokea. Yesu angetukuta hapo kwenye bahari.
Umviza ndakubwire, reka kuraba ibyo bavuga n'ibyo bakubwira, ntaco bimaze.
Acha nikwambie. Acha kuangalia mambo wanayokuambia, mambo hafai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ikimaze raba umusaraba wa Kristo.
Cha kufaa angalia msalaba.
Raba imbere, raba imbere.
Angalia mbele.
Nturabe ivyo biriko kuzubaza, nturabe imipfunda.
Usiangalie hayo, usiangalie matunda.
Imipfunda iraza irarengana kuko turi kumwe na Kristo Yesu.
Dhoruba zinakuja zinapita.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Arakurenganya akagushitsa ahandi hantu.
Yesu anakupitisha akakufikisha sehemu.
Nturabe ivyo bavuga.
Usiangalie maneno anasemwa.
Ivyo ni bigomba ngo ntubanda, ntugire iyindi ntambuko.
Hayo anakufungia sehemu ili usipige hatua.
Ariko uyu munsi ndagomba yuko ugira iyindi ntambuko mu buryo bwo kwizera Kristo Yesu.
Leo nakusihi katika imani,
Umviriza, ugire iyindi ntambuko yo kwizigira Kristo Yesu.
fanya hatua ya kuwa na imani.
Umunira ngo mwizigire, umumvire cyane, niyo muronkamwo akaneza kenshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuki wataye kwizigira?
Kwa nini umeangusha imani?
Kuki wahisemo gusubira inyuma?
Kwa nini unachagua kurudi?
Kuki wahisemo kumviriza naka?
Kwa nini umechagua kusikiliza fulani?
Wumva akubwira amajambo yo guca kuri Kristo Yesu.
Anakwambia maneno ya kumfuata Yesu.
Wumva akubwira iby'ubwami bwo mu ijuru.
Anakwambia maneno ya mbinguni.
Wumva agushiramo izindi ntege.
Unasikia anakuweka zingine nguvu.
Umviriza abantu, wewe nanutse byaramunaniye.
Sikia. Na fulani ameshindwa.
Byaramunaniye nshuti.
Ameshindwa fulani.
Nukuri kwa Mungu hano uzoshobora.
Hautaweza bwana.
Ati kandi nuko Yesu ishoboye. Umviriza, tunayaweza mambo yote katika nani?
Kwa kweli siwezi. Tunaweza, tunashobora.
Katika yeye atutiaye nini? Nguvu.
Tunashobora
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Kristo Yesu.
muri Kristo Yesu turashoboye.
Reka ntawe ubishobora.
Hakuna mwenyewe anaweza.
Mzee Kajoro, wiyumvira ko hamwe cagiye mwabona yangunza, wari kubwira ati tambuka ku mazi, yari gushoboka?
Mzee Kajoro, unafikiri hiyo nyakati ulikumbana na ile dhoruba ungeweza?
Oya ye, aravuga ati ngaha mfatiraye, aha turavyemwe basi buze gucurama turi kumwe.
Basi ulikuwa unashikama hivi,
Bwana Yesu asifiwe sana. Ariko ivyo ntibikuzubaze. Raba Yesu, raba Yesu.
nataka kuzuba. Angalia Yesu.
Yesu ateze ibiganza n'umwami w'abami.
Yesu ana
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngo tumuvugirize impundu, Yesu n'umwami ari ku ngoma.
Tumuvugirize
Oh, Yesu n'umwami. Oh, nitumuvugirize impundu, Yesu n'umwami ari ku ngoma. Tumuvugirize impundu, Yesu n'umwami ari ku ngoma.
ngoma.
Umviriza, Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikia,
Hamwe n'ibyo uri kuracamo,
pamoja na hayo unapitia, uko katikati kwa bahari.
uri hagati y'amazi. Umviriza, nturaba amazi, amazi turagenda.
Sikia, usiangalie maji, tunapita.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuko na Yesu byarashobotse aragenda, natwe turagenda uko biri kose.
Na Yesu inawezekana akapita, na sisi tutaenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Reka kuraba iyo ndwara nk'uko umenga n'izo, oya.
Acha kuangalia magonjwa haya, usizubazwe na magonjwa haya.
Naho wogenda ubwo atangiye kwa Yesu.
Hata usema tutaenda kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayo majwi ari inyuma yawe ntaco akumariye, ariko umviriza ijwi rya Yesu Kristo rihamagara ati ngwino mwananje, ngwino, ingo, bandanya, shishikara, shishikara.
Masauti yuko nyuma yako afai. Sikia sauti ya Yesu linayoita, njoo mtoto wangu, njoo mwanangu, njoo, njoni, njoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Reka guca intege, ntucike intege,
Acha kukata tamaa, acha kukata tamaa.
reka gucika intege, nurabe Kristo Yesu n'umwami, ntugire ubwoba,
Angalia Yesu. Yesu Kristo yu hai, usiwe na woga, uwe na imani.
ntugire ubwoba, gira ukwizera, bizorengana ibyo bintu urimo, bizohera, n'ibindi bizohera, uzorengana.
Haya tapita yoyote, hayo yote yatapita, na vingine vitakuja vitapita.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni hagati y'amazi.
Tuko katikati kwa bahari.
Urazi umuntu yari hagati y'amazi, amajwi yumva ni ay'ibikere gusa.
Unajua mtu akiwa katikati kwa bahari, sauti yaani ni sauti za ile minyama
Vyura nibyo yumva gusa.
nasema sauti hizo
Ukumva ibintu bikoma induru gusa, n'amajwi y'abantu yumva, kuko uri hagati y'amazi.
sauti, unasikia hizo sauti, hayo masauti, hautasikia masauti ya watu, unasikia masauti ya vyura.
Bwana Yesu asifiwe sana. Masauti unayoyasikia ni masauti ya vyura tu.
Amajwi wumva na ibikere wibere mu kiyaga nta bindi wumva.
Turi kumwe ga yewe.
Tuko wote jamani,
Ndakubwiza ukuri pe, ibyo wumva ni ibijwi by'igikere. None kweli amajwi y'igikere arakubuza kubandanya, biravuga.
nakwambiza ukweli, masauti unayosikia ni ya vyura. Masauti ya vyura vinakukosesha.
Mbe biraza nawe ukagira hano ukabihonyora ukarengana. Turi kumwe ga yewe.
Inawezekana hata kukanyaga unavikanyaga unaendelea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kikapasukira mu nzira, wewe ukagirane unaendelea na safari, kuko siwe wihamagaye.
Unakanyaga kinapasuka, wewe ukiwa ndani. Sio wewe unajiita Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Iyo twihamagara twose kweli umuhamagara kwenda uhevye
Kama ni
kumbure numvise urundi ruju, ariko ni Yesu yagize yahamagaye.
sisi tulijiita, lakini ni Yesu ametuita.
Yesu arahamagara ngwino tujaneyo. Yesu arahamagara ngwino tujaneyo. Oh, ngwino tujane. Oh, Yesu arahamagara ngwino tujane. Oh, Yesu arahamagara ngwino tujaneyo. Yesu arahamagara ngwino tujaneyo. Oh, ngwino tujane. Oh, Yesu arahamagara ngwino tujane. Aha ndarangije, abumvise amajambo y'Imana, Imana ibahetse mu izina rya Yesu Kristo.
Tujaneyo. Hapa tumemaliza waliosikia neno la Mungu. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amena. Twese ndabasaba duhumirize,
Naomba nyinyi wote mfumbe macho,
ndakwibariza aya majambo.
nikuulize maneno.
Nturabe mwene wanyu yewe wandavye nambaye isuti yirabura n'ikaruvati yirabura n'ishati yera.
Usiangalie ndugu yako. Unaniangalia navaa suti nyeusi
Uwo ariko arasobanura mbona yambaye ivyirabura.
na huyu anatafsiri
Kubw'ivyo biratoshe ibyo mwabonye rero.
kwa yale mliona imetosha.
Reka mbaze, ninde muntu yumva ari hagati y'amazi?
Acha niulize, nani yule anasikia yuko katikati ya maji?
Ninde muntu yumva ko ari ibintu araba bikamutera ubwoba?
Nani anasikia kwamba anapita na angalia?
Naho tworonka umuntu umwe gusa ati jewe ndumva ndi hagati y'amazi n'ukuri pe, ariko ndagomba ngo Yesu agorore ikiganza ciwe amfate kuko ndumva ntashoboye. Ndagomba nsabe uno munsi abantu bumva badashoboye gusa,
Leo nataka yule ambaye asikia hawezi,
wumva ati je nukuri ndumva sinshoboye pe,
yule anasema kwa kweli mimi siwezi peke yangu.
mugihumisha ukaba uriho buke buke ushike hano imbere.
Kama upo pole pole, njoo mfike hapa mbele.
Wewe wenyine nturabe naka.
Wewe peke yako usiangalie ndugu yako Bwana.
Wewe kuko umviza Petero yari wenyine gusa, kandi yari mu bantu benshi.
Jamani, Petro alikuwa peke yake. Alikuwa ndani ya watu wengi.
Mu bigisha 12 yumva yagira 12, 11 bari hariya bagumye bamwitegereza muraba.
Alikuwa na ndugu zake 12, 11 walibaki kule.
Rero wewe n'Imana yawe murazi nayo, wewe Imana irakuzi.
Walikuwa wanamwangalia wakasema, wewe na Mungu yako Bwana mnafahamiana.
Ukumva hari ibintu bitagenda neza,
Wewe Mungu anakufa. Kama unasikia vitu viko sawa,
ukumva hari ibintu bitagenda neza,
kama unasikia kuna mambo hayako sawa ndani yako, na kusihi ufike hapa mbele umwambie Yesu,
ndakwinginze shikana imbere, ubwire Yesu ngiye kwiririmbira, ndize wamaze guca urubanza.
nimefikiri ushakata kesi.
Nturabe nakaguwe, irabe ubwawe, ugasanga bikwiye n'ukuri, ugasanga bikwiye
Usiangalie ndugu yako, ukajisikia uko sawa sawa ndani ya maisha yako
nukuri. Tuza gusengera abandi bazoba baje, ariko kumva hari ibibuze, koresha uyu mwanya,
basi. Lakini unasikia kama unasikia una mapungufu ndani yako, na kusihi huyu muda usipote.
koresha uyu mwanya. Bari baje gukorana na ndobeke arimo Mpwemu Yera niho yaza atumwe n'Imana, o Mwami Yesu mitumanona ingome zizamwemu umubatizo nuyo ubatiza.
Wese.
Birashika hagati mu rugendo, hagati mu mazi ukumva nta nkomezi ufise.
Inawezekana katikati kwa bahari ukaishiwa na nguvu.
Aba baje hari ibibagoye, ariko nawe wumva ko muri wifuza inkomezi za Mpwemu Yera.
Hawa wamekuja kwa sababu wana matatizo. Alafu kama wewe unataka nguvu za Roho Mtakatifu,
Icyatumye Petero bidashoboka
kinachosababisha Petro hawezi kwa sababu alikuwa
nuko ntiyari bwakira inkomezi za Mpwemu Yera. Yagize ukwizera gukeya cyane guca kumuvako, ariko amaze kwakira inkomezi, uze mu byakozwe n'intumwa uzobibona ivyo ibyakoretse.
hajakuwa, basi alikuwa na imani haba, basi akapoteza. Uje usome.
Nimba wifuza inkomezi za Mpwemu Yera, Matendo ya Mitume basante.
Okay.
Nimba wifuza inkomezi za Mpwemu Yera, nushike nawe dufashanye amasengesho.
Kama unataka nguvu za Roho Mtakatifu, njooni tusaidiane maombi.
Kandi cyane nimba hari uwurwaye nawe nyine yizigira Kristo Yesu ati warakoze ibitangaza, nta n'ubu urabishoboye, kandi arabishoboye, nushike dusenge twese.
Kama kuna mgonjwa aje na Yesu anamsaidia.
Yesu ni umwizigirwa, Yesu arakomeye, nta kimunanira n'ukuri, ni umwami n'umugabo w'abagabo pe.
Yesu ni mwaminifu, Yesu hashindi. Yesu ni mwanaume wa wanaume.
Nushike dusengere Imana hamwe. Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza.
Tunakusihi njooni, Yesu atakusaidia.
Ya, asante Yesu, asante Yesu.
Yesu ni mwanaume, ana vyote ndani yake.
Sengera abaje kuri Kristo Yesu bazanye imitwaro yabo. Yesu afata ukuboko. Ndaza gusengera ivyo bindi bibiri.
Yesu mwana w'Imana nushimwe, uri muzima.
Amena. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo.
Isaha nziza rero, gira irya shengero ryawe. Haleluya. Baritaye Mwami, barabona kuba icyo bakenye.
Amena.
Ni ukuvuga urazi umuntu wese mwana w'Imana ibyamugoye urugendo rwiwe, urazi umuntu wese aho yacereye.
Haleluya, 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 haleluya. Ewe Kristo Yesu, bafata ukuboko nk'uko wafashe Petero.
None rero Yesu, ngabo baraje, ubafate ukuboko, nabo bafukamye imbere yawe Mana.
Amena. Yesu, amena. Mu izina rya Yesu Kristo, nimba hari ibyabagoye bibatera ubwoba, amena, mu izina rya Yesu Kristo, nubafata ukuboko, bafata ukuboko, bafata ukuboko, bafata ukuboko, dadi, bafata ukuboko, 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 Yesu, bafata ukuboko, bafata ukuboko, bafata ukuboko, bafata ukuboko.
Rya shengero baciye bugufi, shengero baciye bugufi bw'ijambo ryawe Mana, nuko turasabye Mwami ubagirire neza. Nuko ibyabagoye urabizi, urazi aho bagiriye ingorane, urazi ibibazo bafise. Iyi saha nziza Yesu, nubakura muri ibishayo, nubakura muri ibi bibazo. Amaraso yawe ntiyabirabako ubugingo bwabo Mwana w'Imana nzima, bongere kwezwa n'amaraso yawe Mana. Baraciye bugufi ku nyamba y'ibirenge byawe, nubarengane Mana w'Imana.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Kumvya wafashe ukuboko umusaza wawe Petero amaze gutaka ati ndarotse, n'abagabo baremye baciye bugufi, bafata ukuboko bakwegereye ibugi, ubakure muri iri shayo, ubakure muri iki kiyaga bagiyemwo Mwami, ubakure muri iri tamba bagiyemo ibibazo bitandukanye.
In the mighty name of Jesus, I praise your holy name. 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 In the mighty name of Jesus. Yes, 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 yes.
Urakoze kubagiriye imbabazi, tubisabye twizera mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu, amen.
Baba, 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 katika.
Jina la mwanawe Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina linaloponya, jina linalosamehe, jina linaloinua. Katika mchana wa leo kuna watu ambao ni wadhaifu katika hali ya kimwili. In the mighty name of Jesus Christ, Baba, nimewaweka mikononi mwako, ndabasabiye kugira ngo barambure ikiganza gikiza kuri bo, hanyuma bakire gukira. Hari abaje bifuza inkomezi za Mpwemu Yera, Mpwemu Yera atanzwe. Niko mu gusabye Imana pe Yoweri yavuze hariya mu gice cya kabiri, mu izina rya Yesu Kristo, ngo mu minsi y'iherezo Data nzosuka Mpwemu wanje ku bari mu mubiri bose, ku bari mu mubiri bose. Haleluya. None se mukunzi, uwaje yumva bitagenda neza agabanuke mu buryo bw'impwemu, n'umwuzuze, nubane nawe. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, amen. Ndagushima Yesu ewangirimba bazi wogesheje ibyaha byanje. Shenge duhaguruke sabire uyu mwana
Duhaguruke twifatanye gusengera umwana.
mu izina rya Yesu. Haguruka, haguruka no kwizera. Yesu arabishoboye, agira neza. Haleluya. Okay. Ririmba chorus.
Urashoboye, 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 nta na kimwe kikunaniye. Oh, urashoboye, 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 nta na kimwe kikunanira Yesu. Urashoboye, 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 nta na kimwe kikunanira Yesu.
Yesu Kristo niwe Umwana wose na Yesu agira neza.
Ingwara urazikiza, nta na kimwe kikunanira Yesu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Roho.
muweza yote,
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye aliye hai,
ni wewe Yesu,
Yesu ugororotse kandi ugira neza, iyi ni saha yawe, ni saha yo gukiza, iyi ni saha yo gukankamira, iyi ni saha yo guhindura ibihe, iyi ni saha yo guhindura imyanya.
ponyaji wetu, ni wewe Yesu,
Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rikomeye rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, amena.
penda
Duhagaze mu kwizera kwa Kristo Yesu, turambura ibiganza kuri uyu mwana mu izina rikomeye, mu izina rirandura, amena, mu izina rya Kristo Yesu.
Yesu.
Rora, amena. Yesu, Yesu, turimutse, turakankamiye, amena, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Wacagowe, turakuvumye, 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 turakuvumye mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu izina rikomeye, mu izina rihambaye, amena. Turase, turase, turimutse, turimutse. Mpwemu mbi, mpwemu mbi, sohoka, sohoka, amena, mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwana ntiyakira gukira, uyu mwana ntiyakira gukira.
Uyu mwana yakira gukira, uyu mwana yakira gukira, uyu mwana yakira gukira. Lord, I thank you, Jesus. I thank you, Jesus. I thank you, Jesus. I worship you, Lord. You are so wonderful, Lord. You are so powerful, Lord. You are so powerful, Lord. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tenda muujiza, tenda muujiza. Baba, mama huyu atakushukuru. Thank you, Jesus. Hallelujah. Asante, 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 asante. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi icyatumye Petero atabandanya bwabaye ubwoba.
Kinachosababisha Petro aendelee ni kwa sababu ya oga.
Asiendelee, asiendelee baba.
Kilichosababisha Petro asiendelee ni oga.
Narangije ariko numva ko nosenga nawe.
Nimemaliza, lakini nimejisikia
Abantu muri bo baba batekewe n'ubwo bahaguruka.
mimi naomba ni hili neno. Yaani wale ambao wanasikia oga ndani yao
Haguruka huri.
na kusiusimame.
Abantu baba batekewe n'ubwoba. Uhagarara aho uri nyene ntuze hano.
Wale mara nyingi wanatekwa na oga, na wasihi wasimame mahali walipo.
Ubwoba butuma ukwizera kwawe gutakara.
Woga unasababisha imani yako ipotee.
Ubwoba butuma utazobona Imana.
Woga inasababisha hautamwona Mungu.
Haguruka, ntugire ubwoba, ntugire isoni.
Nakwambia na kusihi, simama usiwe na aibu.
Reka pe. Haguruka aho uri.
Nakwambia simama mahali ulipo.
Hari abafise ubwoba bwo baranyica, barandoga.
Wale wanaoga wataniroga.
Ya. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hao watu wamesimama kwa sababu
Oh,
yeah, Jesus. Muri bo bama bafise ubwoba. Hari ibituma batabandanya biva ku bwoba. Hari ibyo bahagaritse kubera ubwoba. Hari ibizotuma bibabuza imigisha yabo ku bwoba. Aba bahagurutse Mana, nubakorera igikorwa mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahezagire.
Mungu awabariki. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Waliobarikiwa na injili tufanye mkono hivi tuangalie jamani. Na Mungu awabariki.
Amen.
Basi hamwe n'ivyo Imana igize neza.
Pamoja na hayo, Mungu amefanya vizuri.
Tudatebeje batuzanira inkoko dushire dutange amashimwe n'amashikanwa n'ibigira cumi.
Bila ukawia, watuletee vitunga, toe sadaka sehemu ya 10 na shukrani.
Niko vyamye bimeze.
Hivyo ilivyokuwa.
Turahaye kaze paza sauti y'ururirimbo, batunyarukirize
Tunawapa paza sauti tuwekee nyimbo, wimbo moja, watuwekee fasta.
n'inkoko hano ngo dushikane Imana.
Wafanye haraka sana.
Tolewayo.
Dusenge. Turagushima Mana, turagushima kibirenge kizima ukuntu wabanye natwe Mana guhera igitondo kugera iki gihe Mana. None databuja turakweretse Mwami amasikanwa n'ibigira cumi Mana n'amashimwe databuja, ubihezagire Mana, uhezagire abagoroye amaboko Mana bakagushikanira, ubahezagire, ubongereze aho bakuye Mana, eka n'abataronse ibyo basikana Mana wongere ubafasa nabo nyene kugira ngo ubutaha Mana babutse baronka nabo ico basikana. Mana ndasavye Mwami amasikanwa n'ibigira cumi n'amashimwe kw'igikorwa bizokora Mwami bose bigira ikimazi Mana ugira neza, nkabashimye nkenguruka cane mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.